Njooni mchukue katika utaratibu kabisa. Unakuja unachukua, wale watakao kosa mnagawana gawana kidogo kidogo, taratibu kabisa. Ehe, unaweza ukachukua kamoja hivi ama unachukua ka ehe. Sasa mimi nilivyokuwa nawaambia muandae matawi, nyinyi mkaandaa matawi, ndio muone. Aha, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo wewe kabla hujayasokota, kama kuna mwenzako amekosa, unampa hivi. At least hata awe na kahaka, lakini kwenye maandamano aonekane ana kitu. Mgawane. Yaani kama unaona jirani yako hana, chukueni hata haya ni matawi bado. Chukueni yote. Ni matawi bado. Ehe. Wengine watoto wana makubwa mpaka hayawatoshi. Kwa hiyo hakikisha una kitu. Yaani usikose katawi. Hakikisha unakaa. Twende kwa Yesu, furaha tutaiona, mioyo ikitakata. Tutatokea lile lango kubwa, wale wanaotuongozea, tutapita hapa kwenye eneo letu taratibu kabisa, tunazunguka. Vigelegele tunavitarajia sana. Kweli au nguvu ya soda? Hebu shangilieni kidogo tena. Ehe. Amen, amen, amen. Amen. Sasa tutaanza na safari yangu tatembea na wewe Maria pasikuta ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa wana wewe pamoja
Na wewe
pamoja na wewe katika safari yangu tatembea sawa sawa wana wewe niongoze safari mbele unichukue mlango ni kwa mbinguni ningi na wewe pamoja na wewe.
Haleluya. Yesu ndiye mfalme mkuu. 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 Yesu ndiye mfalme mkuu.
Imba Yesu,
Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu.
mwimbie Bwana.
Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu.
Bwana.
Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu. Ndiye mfalme mkuu.
Imba Yesu.
Yesu ndiye mfalme mkuu.
Sijasikia watu wanashangilia.
Yesu ndiye mfalme mkuu.
Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme. Yesu ndiye mfalme mkuu. Leo katika sikukuu hii muhimu sana ya mitende, nataka niongee mambo matatu ambayo yanaweza kumpata kila mtu hapa duniani. Mambo matatu. Kwa kama unaandika, andika mambo matatu yanayoweza kunipata. Uwe unayataka ama huyataki, lakini hayo mambo matatu huwa yanawapata wanadamu. Na kama wewe ni mwanadamu pia, amini uko kwenye foleni ya kukutana na mambo hayo. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Na mambo hayo matatu tunayaona wakati Yesu anaingia Yerusalemu. Mambo hayo matatu tunayaona katika juma takatifu tutakaloanza nalo. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu linampata ni kushangiliwa, kukubalika, kufurahiwa. Amen. Hili kila mtu linaweza kumpata. Aidha linampata akiwa amefanya chochote ama linampata akiwa hajafanya chochote. Na ndio maana kuna watoto wanazaliwa kabla hajaamkia watu, kabla hajafanya chochote duniani, lakini watu wanapanga foleni pale kumpa zawadi, wanamfurahia, wanasema mtoto huyu mzuri sana, wanamkumbatia kwa furaha. Hicho ni kipindi cha kufurahiwa. Inawezekana kipindi hicho kinakupata huko shule, kila mtu anakupa mkono wa shirika, anakuambia unasoma kwa shilingi ngapi, hizi hela hapa sikusaidie. Inawezekana kipindi hicho kinakukuta huko kwenye utumishi kama mimi, kila mtu anakubaliana na wewe. Inawezekana kinakupata huko kazini, kila mtu anakufurahia, anapenda akusikie, anapenda akupe ushirikiano. Inawezekana hicho kipindi kinakupata shambani, kila kitu unachofanya watu wanakufurahia. Inawezekana kipindi hicho kinakupata kwenye familia, watu wanakufurahia. Hivi wangapi mlishawahi kufurahiwa, kushangiliwa? Wangapi? Iwe na watoto wako na familia na staff wenzako, ulishawahi kushangiliwa? Kama mlishawahi kushangiliwa, jipigie makofi. Amen. Hamna kipindi kizuri kama hicho. Kama ni kwenye ndoa mnaitana baby, sijui love nini, sijui carpet. Hivi mkisemaga my carpet una maana lile la kukanyaga ama la kuweka kichwani? Hivi misamiati mwingine mnaichunguzaga? Imetafitiwa kweli? Mtu anakuambia my sweetheart, my carpet, ipi? Ile ya kukanyaga hivi ambayo hata viatu vinabaki hapo. Ametoka chooni anakanyaga hiyo. Au ni carpet gani? Kuna majira utafurahiwa, utaitwa kila majina, utapendwa na kila mtu. Kama ni wenzako kazini, usipokuja kuanzia bosi anagonga simu, uko wapi? Uko wapi? Yaani tumekumisi, uko wapi? Wanafurahia kuwa na wewe. Ni kipindi cha kushangiliwa. Hebu sema kushangiliwa, kufurahiwa. Wangapi wanapenda sana kipindi hiki?
Kipindi hiki hata kama ulikuwa mwembamba unafumuka. Kipindi hiki hata kama ulikuwa hucheki unaanza kucheka. Kipindi hiki hata kama ulikuwa na meno machache machache kama yangu hivi, watu wanaanza kuyaona mapengo yako. Kwa nini? Ni kipindi kizuri. Hausubiri utekenywe ili ucheke. Kuna mambo tayari yanakufurahisha, maisha yanakufurahisha. Kama ni kwenye biashara inakufurahisha, kama ni kwenye ndoa inakufurahisha, kama ni ndugu zako wanakufurahisha. Kwa siku anakugongea simu, dada unaendeleaje? Yaani tumekumisi huku Tanga, yaani tunakupenda, yaani tunajisikia kuwa na wewe. Mwingine akipata shida na kuongea wewe simu, yaani dada mimi ninavyokukubali. Ni kipindi cha kufurahiwa, watu wanaimba hosana, ndio ajaye kwa jina la Bwana. Ni kipindi ambacho vipawa vyako vinafumuka, watu wanafurahia vitu vilivyo ndani yako. Ni kipindi cha kuchanua, ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha ushindi. Kipindi hiki ni kizuri, kama umewahi kukipita, hautamani kukipita kwa sababu kinafurahisha, kwa sababu kinaleta raha, kwa sababu kinakufanya uone kifo cha nini tena, acha niendelee kuishi. Kinakufanya uone kwamba wale walio na madeni ni wajinga, maana umechanua, unafurahia. Ni kipindi kizuri, ni kipindi ambacho huhitaji nguvu kubwa kujieleza. Tano, halafu unachagua wenzako mpaka we nimekusahau. Hicho ni kipindi kila mtu anakusogelea umshauri, anakwambia hebu niambie mwenzangu ulifanyaje. Watu wanataka kujifunza mambo kwako. Yesu pia alishangiliwa, alitandikiwa na maturubai, alitandikiwa na makapeti, alitandikiwa na mazulia, aliwekewa na mitende. Watu walimshangilia, wanasema hosana, ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mbinguni na duniani iwe furaha. Kwa nini umebarikiwa na Bwana? Hicho kipindi kinawapata wengi, na wengi kwenye kipindi hicho wanapendwa, wanafurahiwa, wamechanua, kila mambo yao yamenyooka. Mungu anawainua watu, hata kama kuna mahali unakwama, wanakushika mkono, wanakwambia twende mwanangu, wanakushika mkono, wanakwambia usihofu, tuko pamoja na wewe. Watu wanakwambia sisi na wewe ni kindakindaki. Ni kipindi ambacho kina Petro wanakuapia kwamba hata itokee nini, hatutakukana, hatutakuacha, tuko na wewe kwenye biashara, tuko na wewe kwenye ndoa, tuko na wewe kwenye maisha haya, hatutakuacha. Wewe ni ndugu yetu, tumetoka mbali. Wanajiapiza kwamba tuko pamoja na wewe. Kama ni marafiki zako wanakwambia don't worry, tuko na wewe, hakuna cha kukusumbua. Wanakupa 5, wanakwambia wacha tugonge 5, kwa sababu tunaamini hakuna atakayetutenganisha. Akitokea adui, kabla we haujasema kitu, wametoa panga zao, wanasema kuna mtu hapa anataka kukuletea baraa, sisi tunamwanzishia. Hata haujawatuma wanakata masikio ya watu. Kwa nini? Ni kipindi ambacho unawatetezi, ni kipindi ambacho unafurahiwa. Lakini kuna kipindi kingine. Hebu sema kipindi kingine. Hicho ni kipindi kinaitwa asulubiwe. Hautaamini macho yako. Utafanya hivi, unasema hivi, huyu ni Alex, aliniambiaga tuko pamoja, ni huyu. Anaulizwa Alex, mchungaji unamjua? Anasema nani? Huyu simjui, ndo hapa namuona. Ni kipindi ambacho watu uliowaona ni kampani yako wako kinyume na wewe, wako against na wewe, hawasikii kitu kwako, hawakuelewi tena. Walisema tutakusomesha, wamekuacha. Walisema nitakupenda, wakikuangalia wanasema wewe si ni sawa na sungula kama walivyo sungula wenzako, nenda kwa sungula wenzako mkaelewane. Ni kipindi ambacho yale matarajio yako yameingia baharini, yameingia kwenye uharibifu. Ni kipindi kibaya mno. Kama ulifanya makosa wakati uliposhangiliwa, utakaposulubiwa utakosea zaidi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kipindi cha kushangiliwa kinakushawishi kunyanyua mabega, kinakushawishi kuonyesha mimi ndio kiboko. Watu wanakutajia tu, wewe mchungaji ni kiboko. Unaona viwanja tumenunua kwa ajili yako, umejenga nyumba muda mfupi kwa ajili yako. Unainua mabega, unasahau hicho ni kipindi cha kufurahiwa. Bado hao hao waliosema wewe ni kiboko, siku moja watasema asulubiwe, watasema hafai, watasema hana maana. Sasa sikiliza nikwambie, wale wanaomjua Kristo, hata watu wakikusifia wewe, sifa zipeleke kwa Bwana, usichanganyikiwe na sifa zao. Yuko mmoja ambaye hata wakati wa kusulubiwa atabaki pamoja na wewe. Kuna wengine mnalia hapa, mlipoaminiwa kule kazini, stafu akasema tunakukubali, tunakupenda, tuko pamoja na wewe. Yaani wewe nakwambia hakuna baya. Kukitokea tu shida kwa bosi, wamekupenyezea vi message, bosi ana mpango fulani, lakini usihofu, nimekutetea tayari. Bosi ana mpango, nimekutetea tayari. Ulipoona yale mashangilizi, wewe ukajifunua moyo wako, ukaanza kusema ya kwako, sisi kwetu ni sungura tu, sisi kwetu hatuna hela, sisi ni maskini wa kutupa, mama yangu mchawi. Ukaanza kusema mambo ya siri zako. Uliposema ukayamaliza, baadaye wale wale waliokuamini, wale wale waliokuambia tuko pamoja na wewe, wakawa ndio wasaliti wako. Sasa unalia kilio cha samaki, yaani machozi yako yanaenda na mto, kwa sababu nadhani wale uliowaamini ndio waliogeuka kukuchinja, ndio waliogeuka kukuharibu. Wewe muamini Yesu, achana na watu, muamini Yesu, mtazame Yesu, yeye atakuwa pamoja na wewe hata kwenye magumu yako, hakuachi, hawezi kukuacha. Na hata wewe unayenisikiliza, inawezekana unanisikiliza saa hii, umewasha huko YouTube unanisikiliza, unawaza vile ambavyo ulipendwa kazini, unawaza vile ambavyo walikupenda hapo wizarani, walikwambia tunakupa mkono wa shirika, na saa hii wale wale wanakwambia huyu hafai tena, huyu hafai tena, huyu hafai tena. Sikilizeni niwaambie, ziko kanuni tatu zinazokutunza wakati unaposhangiliwa. Ziko kanuni tatu zinazokutunza wakati watu wanashangilia matokeo. Wewe angalia kusudi la Mungu. Hilo ni jambo muhimu sana. Angalia kusudi la Mungu. Wakati watu wanamshangilia Yesu, yeye aliangalia kusudi lake, sio kushangiliwa. Kusudi lake ni kifo msalabani. Kusudi lake ni kukomboa watu. Kwa hiyo alijua pamoja na mashangilizi haya hayawezi badilisha msalaba, pamoja na mashangilizi haya hayawezi kubadilisha, kwa sababu shida ya washangiliaji wengi, wanakushangilia ili uwe mtumwa wao. Wakishakushangilia na umenogewa, halafu wanaanza kukugeuza. Sasa kwa sababu umekubali kushangiliwa, twende hivi. Unasema sasa hawa ndo wapambe wangu. Kawaulize wanasiasa, moja ya kitu kinachowavuruga sana ni mashangilizi. Na ndio maana mnawaonaga kama wana hela, kuna wakati hawana hata mia, hata angepata mshahara kwa kiasi gani. Kila mtaa ana wapambe, kila mtaa. Hata tu awanunulie chai wote, hiyo mshahara itakuwa ni ngapi itoshe? Na kila mtu akimwona, kwa sababu hakumshangilia ili alete maendeleo, alimshangilia ili amnunulie chai. Wengi wengi wanaokushangilia wanatafuta maslahi binafsi. Kwa nini walimshangilia Yesu? Walimtaka awe mtawala wao ili awafukuze Warumi, ili wafanye biashara kwa uhuru, ili wafanye mambo yao kwa uhuru. Wengi wengi wanakushangilia we ni bosi mahali yamkini ni mkuu wa kitengo, maana mko hapa mtakuwa wakuu wa wilaya, mtakuwa wakuu wa mikoa, mko hapa mtashangiliwa. Chukua maneno haya kama akiba. Wakati walio chini yako wanakushangilia, usisahau kusudi lililokupeleka pale. Usilewe sifa, usilewe. Mtu mmoja amenifurahisha jana, mtoto wa hayati Nyerere alisema katika dunia, katika Afrika, Tanzania peke yake ndiyo inayo watu wanaopenda kiki. Kiki maanake wanapenda kushangiliwa. Kiki. Wanapenda kiki wa Tanzania. Anafanya mambo kwa lengo la kiki. Hafanyi yale makusudi yaliyokusudiwa, anafanya mambo ili apate kiki. Libaba linapeleka zawadi kwa mke wake, sio wajibu wake, linatafuta kiki. Wewe unatafuta kiki? Eti nyie mnatafuta kiki? Wakati watu wanakushangilia, usisahau wajibu wako. Sema, sitasahau wajibu wangu, pamoja na shangiliwa ninakoshangiliwa. Haleluya! Kwa sababu wakati Maana Yesu wakati anashangiliwa, wakati anapewa kwamba anataka amwamini kwamba Petro atamtetea. Unaona? Unaona? Kitu cha pili unachotakiwa kukijua watu wanapokushangilia, usiondoe tegemeo lako kwa Mungu. Usianze kuwategemea washangiliaji wako, kwa sababu Yesu alitakiwa kumtegemea Petro. Petro alimwambia nitakutetea ujapokufa. Mimi kwanza nina panga za kutosha. Alimwambia tunazo panga 5 hapa, tuna panga 2 hapa, tuna panga za kutosha. Waache waje tuwaonyeshe shughuli. Sisi tuko vizuri, usituone hivi, sisi sio wa kirahisi rahisi hivyo. Sisi ni makamanda. Yesu, washangiliaji huwa wanataka wategemee, wanataka uone, bila wao hupati taarifa, bila wao huna information, bila wao huwezi kusogea, bila wao huwezi kueleweka. Kwa hiyo kama kuna watu wanaokushangilia na siku ukiona hawakushangilii, ndio unapata pressure chini chini, unapata pressure chini chini, unasema mbona hawanishangilii? Yesu alimwambia Petro, wewe mwenyewe mwenye panga utanikana. Haleluya. Ulikuwa uchungu, ukweli mchungu. Anamwambia wewe unayenishangilia wewe utanikana. Wewe utanikana. Wewe utanikana. Halafu anamwambia hata ingetokea dunia imebadilisha mwelekeo wake, imetoka Ikweta ikaja Tanzania, mimi sitakukana. Akamwambia utanikana tena kabla jogoo hajaiwika mara tatu utakuwa ushanikana. Wamekaa pale, mashtaka yamekolea, kifo kimenuka. Petro linaulizwa kwamba bwana wewe sio mmoja wao. Sema nani? Huyu jamaa huyu anayejifanyia Mungu huyu simjui. Mimi mwenyewe nimekuta naye pale, nilikuja tu pale kwa mwaliko wa kuhani mkuu, tuje tumwangalie huyo nani jamaa. Inawezekana alisema na maneno mabaya. Kuna maneno mabaya utayasikia kwa watu ambao uliwasaidia, na wakati mwingine inauma sana unapogundua watu uliwasaidia walisoma mkononi mwako, uliwasaidia wakapata kazi, uliwasaidia wakainuka, uliwapa na mitaji ya biashara wakainuka, uliwasaidia wakasimama wakaenda. Halafu unasikia wanavyokusema, wanasema yule ni Freemason, wanasema yule hana akili, wanasema huyu ana nini, huyu ana nini. Wengine wanaenda mbali, wanajifanya madaktari, wanasema ana ukimwi na unakaribia kumuua, wanasema huyu hana akili, wachawi nyumba nzima hawa. Utasikia maneno kwa watu ambao hukutarajia. Na wengi mko hapa mmevunjika moyo na washangiliaji wenu wamegeuka kinyume chenu. Leo nataka nikwambie, sikia habari njema. Pamoja na wakati wa kusulubiwa unakuja, ni kweli wewe utasulubiwa, ni kweli utakufa, ni kweli watatangaza kwamba sasa kazi basi, sasa hataajiliwa tena, watatangaza haolewi tena, watatangaza hazai tena, watatangaza hatajiriki tena, watatangaza umaskini utamuua, watatangaza hana akili, watatangaza ugonjwa utamuua. Ni kweli watatangaza hatima yako, wataona hautainuka tena. Lakini nataka nikwambie habari njema, kuko kufufuka mbele yako. Pamoja na huo ukimya, usichanganyikiwe, iko siku ya tatu mbele yako na utafufuka kwa utukufu. Utatoka kwenye hayo madeni, utatoka kwenye hayo mateso, utatoka kwenye hayo magonjwa, utatoka kwenye hiyo dilema ya ajira, utatoka kwenye huo utumwa. Nafikiri utampigia makofi huyu Bwana. Nilifikiri nitasikia kelele za washindi kwamba yuko Mungu atakaye kuinua, yuko Mungu atakaye kutengenezea njia. Wewe usiogope uko wapi sahi. Inawezekana sahi unasikia wewe ni mufu, umekufa kiroho, umekufa kiuchumi, umechoka, na ukoo wako anatangaza kwamba kafa, kafa. Ndugu yetu hamna kitu, ndugu yetu tulikuwaga tunamwamini, alikuwaga angetusaidia, tulikuwaga tunamuita kwenye vikao, saa hii limebaki galasa. Iko saa ya Bwana ya kukuinua tena, iko saa ya Bwana ya kukuhekimisha tena, iko saa ya Bwana ya kukupeleka juu tena, maana Mungu anayajua maisha yako. Wewe muamini tu. Wengine wanasema hata huko alikoolewa tunajua ameenda bahati mbaya ndio kaishia huko. Hapana, iko saa ya Bwana, iko saa ya Mungu, iko saa ya Bwana. Uliwaza kuzaa mawaziri, saa hii unaona kama unazaa wapiga debe. Hapana.
Iko saa ya Bwana. Ulizaa waende international, unawaona wanaenda Kayumba, unadhani hawatakuwa madokta. Iko saa ya Bwana, watainuliwa. Sikiliza nikwambie, haijalishi saa hii unasikia hili neno ukiwa wapi, iko saa ya Bwana ya kukuinua. Na mimi nimetuma nikwambie, iko saa ya Bwana ya kukuinua. Pigia Yesu makofi kama unaamini. Nakupa tahadhari, utakapoinuliwa usiwe na kisasi na waliokuinukia. Kuna watu hapa Mungu alipowainua mmeinua kisasi. Kuna watu walikuzibia njia ya elimu wakasema hutasoma. Wengine ni ndugu zako, wewe unapambana na shule, walikuwekea mgomo baridi. Walisema tuone kama atasoma huyu, tunahakikisha hiki kifamilia wamekuwa maskini wa kutupwa. Usiwalipe kisasi sasa, baada ya kuwa na degree, baada ya kuwa na ajira. Wako wengine hapa, mkirudi kijijini kwenu kuna watu wasalimii. Kwa nini? Walikuwekea mgomo. Moja ya watu ambao mimi pia ninawapenda ni mtu mmoja ambaye alinitolea unabii siku chache nafikiri kabla ya kumwoa Grace. Aliniambia kwamba ninaona mtumishi unaoa huyo mtu, Mungu hajakutuma umuoe huyo, hutapata watoto maisha yako yote. Aliniambia sitapata watoto maisha yangu yote. Nikamwambia ati sema yeye hutapata watoto. Mie huyo sasa mimi sawa. Tumekutana, niambia wako yuko Samueli, yuko Sedekia, Yesu ametenda. Mungu akusamehe. Wako watu walikutendea vibaya, usiwaweke moyoni. Utakapofufuka, mwangalie Yesu alipofufuka. Alijua mtu aliyempenda kindakindaki ni Petro, na Petro alikuwa pamoja na yeye kihelehele yule kamkana. Alimfuata Petro akamuuliza, Petro, unanipenda? Mimi mwenzako nakupenda. Unanipenda? Akasema, Bwana, sasa hivi sina kihelehele tena, maana nikisema nakupenda nilikukana. Akasema, wewe wajua. Haleluya. Akamuuliza tena, unanipenda? Akasema, kazi haijaisha, endelea kulisha kondoo wangu, endelea. Kuna watu wengine walikusulubisha ili ufufuke, usiwakasirikie. Washukuru sana kwa kusulubisha. Wasingekusulubisha usingefikia kiwango cha elimu ulichonacho. Wasingekusulubisha leo usingefufuka kwa utukufu huu. Washukuru. Wengine walikutesa kwenye ndoa upate akili. Wengine walikutesa kwenye familia ili ukomae, ili usimame vizuri, ili uwe msaada. Acha kuwalipa kisasi. Sasa wewe shida yako leo unataka kuwalipa kisasi. Usiwalipe kisasi, maana majira ya kufufuka kwako sio majira ya kumlipa mtu kisasi. Ni majira ya kuwasamehe, ni majira ya kwenda nao, ni majira ya kuwatangazia na wapenda, ni majira ya kuambia Bwana amenibariki, ni majira ya kushangilia ushindi wa Bwana. Ulikuwa ushindi wa Bwana, sio wanafunzi. Yesu hakushindiwa na wale waliomshangiliwa, alishindiwa na Baba wa mbinguni. Ushindi wetu uko kwa Bwana. Utashinda kwa sababu ya Mungu, hautashinda kwa sababu ya washenga, hautashinda kwa sababu ya mchungaji, hautashinda kwa sababu ya nabii, utashinda kwa sababu ya Mungu. Ushindi wako uko msalabani. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Pale utashinda. Watu wakikwambia umeshinda, waambie hamjui, yuko Mungu amenishindia, yuko Mungu amenitetea, yuko Mungu amenipigania, yuko Mungu amenionyesha njia. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Funika macho yako, tulia mbele za Bwana. Sikuwa nataka kuomba na watu, lakini nasikia ndani yangu msukumo wa kuomba na watu. Ninajua makundi matatu yako hapa. Kuna watu saa hii wanashangiliwa na wameingia kwenye mtego wa kuwekeza maisha yao kwa marafiki zao, mpaka wamemwacha Mungu, mpaka wameacha ibada, wameanza kujadili mambo yasiyofaa, wamelewa hizo sifa, wameanza kuinua kiburi. Lakini kuna watu sahihi wanapita kwenye kusulubiwa, mambo hayajakaa vizuri, na wanafikiri kwamba Mungu hawapendi. Wanaona wameachwa na watu waliowasaidia, wameacha na watu ambao waliwakopesha, waliwapa mitaji, waliwasimamisha wakasimama. Leo hii wamewaacha. Wale waliowapigia simu wakiwaomba hela, leo hii hawawapigii simu wala hawapokei simu zao. Na moyo wako inawezekana umejeruhika huko hapa. Na kuna watu wametangaziwa kwamba habari yako imeishia hapa.
Nina neno la matumaini leo. Kama uko hapa, najua kwa kupita kwenye hayo mambo, kuna mahali ulikataa kusamehe, kuna mahali uliona maisha yako yameishia hapo. Nina habari njema leo kwa ajili yako. Cha kwanza, okoka. Cha kwanza, mpe Yesu kabisa maisha yako. Alafu kabisa maisha yako kwa Yesu. Mwambie Yesu, naomba uniongoze wewe. Sitaki kusikia kelele za watu. Nataka nikusikie wewe Yesu. Na hata wewe unayenisikia huko kokote uliko, iwe unaendesha gari yako ama unafanya kitu gani, mwamini Yesu leo aingie kwenye maisha yako. Wasamehe wale ambao ulikataa kuwasamehe, ulisema hutawasamehe tena. Inawezekana hata una magonjwa kwa sababu ya kukataa kusamehe. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, niko tayari leo kuwa kiumbe kipya, niko tayari leo kubadilika. Na wakati tunapoimba hapa, unasikia ndani yako utengeneze maisha yako na Yesu, umpe Yesu maisha yako, ili unapoingia kwenye juma takatifu uendelee kutengenezwa ndani yako. Wakati tunamwabudu Mungu, utasogea hapa mbele.